Lazima uwe mtulivu mahali ambapo Mungu amekupanda kwenye hiyo madhabahu. Amen. Haleluya. Kila kanisa limewekewa malaika wake wa kuhudumia. Mahali ambapo Mungu amekupanda. Daudi anasema mimi ni kama mzaituni iliyopandwa katika shamba la Mungu, katika nyumba ya Mungu. Na huyu Daudi, kumbuka, ni mfalme, anasema maneno haya. Sio maisha ya mtu aliyechoka, ni mtu mwenye utajiri wote, ni mtu mwenye ulinzi wote, ni mtu mwenye kila kitu, lakini amemweka Mungu mbele kwanza daima. Anasema ya kwamba neno moja nitalitafuta kwa Bwana, nalo ndio hili, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Mtu yeyote anayetaka kufanikiwa lazima uwe mtulivu ndani ya nyumba ambayo Mungu amekupanda. Leo hii Mungu ameahidi ahadi kwa kila mtoto wake, lakini anashangaa saa hiyo malaika ameagizwa kwa habari ya baraka yako, anashangaa hakukuti katika nyumba ya ibada, hakukuti katika nyumba ya Mungu. Na wakati mwingine ukija unachelewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta malaika ameshatangulia mbele ili atengeneze njia kwa ajili yako, lakini wewe unafuata mbele ya mara nyuma ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Hasa mtu yeyote unakuta naimba habari za unajua, nataka kitu fulani, nataka Bwana nitendee, lakini hana utulivu rohoni. Lakini pili, nyumbani mwa Bwana hatulii. Leo yuko madhabahu hii, kesho madhabahu nyingine. Leo hii tuko kwenye ibada, leo hii kuna mwingine yuko kwenye biashara, leo hii ameenda kutembelea watu wengine. Maana yake sio kanuni ya kwako umeweka, ni kanuni ya Mungu, anataka utulivu. Haleluya. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo hiyo hili nitalitafuta, nikae nyumbani kwa Bwana siku zote. Na nilisema chakula cha Roho Mtakatifu